Bwana asifiwe, watu wa Mungu popote pale mlipo. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Niwakaribishe katika kipindi chetu kizuri ambacho Mungu anatukutanisha na watumishi wake, na mara nyingi huwa tunajifunza neno lake, tukipata shuhuda mbalimbali toka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko Sirari na hapa tumekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Nyamuhanga. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao kabla ya wokovu alipita maisha ya uhalifu. Kwa hiyo maisha ya huko akaishi muda mwingi, lakini baadaye akakutana na neema ya Mungu na Mungu akamuokoa, akamweka huru. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutajifunza mengi kupitia yeye na atatufundisha pia juu ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Habari ya hapa?
Ni nzuri.
Na hapa panaitwa Sirari, eh? Hii ndo boda.
Hapa ndio Sirari, tuko mpakani karibu na Kenya.
Ni kama kilomita ngapi kuingia Kenya?
Kuingia hapo nafikiri ni kama kilomita 1.
Kumbe ni karibu kabisa.
Sio mbali.
Ah, sawa.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Basi tu utambulisho wako kamili na historia kidogo ya nyuma mpaka ulivyoanza kukua na kuingia kwenye yale mambo mengine.
Ndio. Ndio. Kwa majina yangu ni naitwa Pastor Emmanuel Nyamuhanga, ni mzaliwa wa wilaya Tarime, kata ya Sirari.
Sawa.
Nataka tu kukupa ushuhuda wangu kabla sijampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Amina.
Huko nyuma nimezaliwa na baba na mama pia, wote ni Wakuria, na nimefaulu pia kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4, nikakomea hapo. Baada ya kuwa nimeshindwa kuendelea na shule, nilijiingiza kwenye mambo ya utafutaji wa fedha, na nilipoingia kwenye swala la utafutaji wa fedha, nilikutana na mtu mmoja akiwa mganga wa kienyeji, akawa amenifundisha namna ya kufanya uaguzi, na nikawa sasa nimeshikamana na yeye, mimi nikawa kama msaidizi wake na yeye akiwa kama mganga mkuu, na nikafanya hiyo kazi ndani ya miezi 6 hapa hapa Sirari.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Na baada ya hiyo kazi, yule mganga alihama akaenda Mwanza.
Ndio.
Baada ya kuhamia kwenda Mwanza, alitamani twende wote, lakini mimi nikakataa, nikawa nimebaki Sirari. Kwa baada ya kuwa nimeona tumaini langu la chakula limepotea kutoka kwa yule mganga, ikanibidi sasa nianze kazi ya kuwa ninadokoa vitu vya watu.
Kudokoa vitu vya watu.
Kwa nikaanza wizi wa kudokoa vitu. Nikipata fedha iko mahali ninachukua, nikipata mtu labda na kitu ninachomoa fedha. Kama leo siku ya Jumamosi huwa ni soko hapa kwetu, kwa huwa nilikuwa ninaenda hiyo siku ya Jumamosi kwa ajili ya wale watu wanaonunua nguo, kwa sababu watu ni wengi, kwa ninakwenda kuwachomolea pesa.
Kitu chochote unapotaka kukianza inakuwaga ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Kama ni mara yako ya kwanza.
Yeah.
Wewe ulianzaje?
Nilipata kwanza watu walionielekeza kuifanya ile kazi, kwa sababu kwa mazingira niliyokuwa nimeshindwa shule, manake tayari nilikuwa nimeshashikamana na watu ambao na wao wameshindwa shule.
Sawa.
Na ili sasa uanze kuwa mwizi, lazima pia utafute wezi ambao wameshakutangulia ili wakufundishe.
Sawa.
Kwa nilianza na udokozi wa nyumbani kwanza, kuiba ndani, maana wizi ni roho.
Sawa.
Kwa mimi nilianza kuibia kwanza wazazi wangu ndani, wakitunza fedha ninabeba. Nyama muda mwingine wamepika, mimi nadokoa nyama zile nahamisha na kwenda kula. Kwa baada ya hapo nikapata watu wengine wakanifundisha sasa kwamba ni namna gani tupate pesa. Kwa tukaanza ule wizi wa kuibia watu fedha kwenye mifuko.
Sawa.
Na sasa tukawa tunakuwa tunatembea.
Mara yako ya kwanza ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza ilikuwa ni shida, kwa sababu kwanza kuingia kwenye mfuko wa mtu pasipo ridhaa yake, kwanza lazima uwe na mashaka.
Sawa.
Na wakati unapoenda kufanya ile tukio, tunasema Mungu nisaidie.
Nyinyi.
Yeah. Mungu nisaidie.
Yaani wewe mnasali pamoja au kila mmoja na kivyake?
Kila mtu kivyake.
Mm.
Kila mtu kivyake. Sasa wakati unapeleka mkono kwenye mfuko wa mtu, lazima useme Mungu naomba nisaidie ili nisishikwe.
Mm.
Kwa siku ya kwanza kiukweli iliniwia ngumu, lakini nilifaulu kupata fedha.
Ndio.
Na nakumbuka mtu wa kwanza ambaye nilimtolea fedha nilipata kama shilingi 44,000.
Mhm.
Hela aliyokuwa nayo, na alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Alikuwa na ameinama anachagua nguo zake za mitumba.
Ndio.
Kwa mimi nikaenda nikamchomolea zile fedha. Na mimi naenda kama mnunuzi wa nguo.
Ah, sawa.
Na mimi nachagua kama yeye.
Na hela unakuwa nayo hauna? Hela unakuwa nayo unakuwa huna ya kununulia vitu pale.
Sina. Mimi naenda kama mteja.
Eh, sawa.
Kwa sababu sasa ninachokifanya, ninabeba ile nguo yangu ninayochagua kutoka kwa yule mteja, naielekeza kama vile naipima, ila naelekeza kwenye mfuko wa yule bwana.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa sababu yeye ameinama, mimi nimesimama, mimi najifanya napima nguo.
Sawa.
Kwa ninapomgusa mara ya kwanza anajua huyu anapima nguo.
Sawa.
Nikimgusa mara ya pili anajua anapima nguo.
Ah, ile kugusana. Mm.
Kwa mara ya tatu naingia kwenye mfuko natoa fedha.
Ah, sawa.
Baadaye nitatunza hela mfukoni, nitarudisha nguo, mimi nitaondoka na nitaenda sehemu nyingine.
Mhm.
Kwa ile siku ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini nilifaulu kupata. Sasa nilipopata ile pesa ilinifanya kuwa na moyo wa kuona ile kazi ina maslahi. Kwa sababu nimeenda sina mtaji, nimerudi na pesa
Kwa urahisi.
kiurahisi. Kwa sasa nikaanza kwenda Ijumaa nyingine, Jumamosi iliyofuata tena nikaenda.
Mm.
Sasa kwa sababu hapa kwetu ni mpakani, huwa kuna soko Kenya na Tanzania.
Ndio.
Kwa asubuhi wa Kenya wanamunda sana kuja kununua kwetu huko.
Sawa.
Kwa na sisi tunamunda pia kwenda ili tuende kuchukua fedha.
Sawa.
Kwa hivyo tunaweza tukaunda, tunaunda kikundi, unakuta tuko watu hata wanne.
Eh.
Wakati mimi nachomoa, wengine wamesimama wananilinda.
Ah.
Ili hata yule akitaka anishike, kama atanishika, wale wasimame kunisaidia.
Wakusaidie wao kama wahalifu wenzako au kama wananchi tu wanakutetea?
Kama wananchi, sio kama wahalifu.
Ah. Ah, sawa.
Wanakuja kama wananchi lakini ni wenzangu.
Mm.
Sasa ninapokamatwa wanatakiwa wasimame kunitetea.
Ah, sawa.
Sawa. Na ikiwezekana wanishauri kurudisha, rudisha tu hizo pesa bwana. Ili jambo sio zuri. Kwa narudisha ile pesa, tunaenda sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini ninapoipata ile pesa, cha kwanza ninapoondoka pale lazima wajue nimepata shilingi ngapi. Na lazima tugawane.
Sawa. Hapa sasa tutakuomba utueleze kwa matukio kwa matukio yale ambayo ni makubwa makubwa, yale ambayo yapo kwenye kumbukumbu yale.
Yeah. Yeah.
Eh.
Kwa hivyo nilitembea kwa mfumo huo kwa kuchomoa pesa za watu zaidi ya mwaka mzima.
Mm.
Na baada ya hapo nilikutana na mtu mmoja, ni kaka mmoja wa hapa hapa kwetu.
Kabla ya kukutana na huyo mtu, ndani ya huo mwaka ulifanikiwa tu?
Yeah.
Hakuna siku kufanikiwa?
Nilikuwa
Ulikuwa unapata?
napata, ndio maana niliongeza bidii na nikaifanya ile kazi kwa uaminifu sana.
Ah, sawa. Hukuwahi kukamatwa kwani huo mwaka wa kwanza
Huo mwaka mzima nilikamatwa kama mara mbili.
ilikuwaje? Tueleze ya kwanza na ya pili ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilipokamatwa nilifikishwa polisi.
Mm.
Maana kawaida ninapochomoa tu ile pesa, mwenzangu yuko hapa alishaichukua.
Sawa.
Sasa wakati nimemchomolea yule mtu pesa, nikampa rafiki yangu akaondoka nayo, wao wakanidaba. Yule alishaenda na hela.
Walimuona?
Hawakumuona.
Sawa.
Kwa wao kanikamata mimi.
Mhm.
Waliponikamata mimi nikapigwa.
Mm.
Baada ya kupigwa nikapelekwa polisi. Nilipofikishwa polisi nikapata mtu akaja kanidhamini.
Sawa. Eh.
Baada ya kudhaminiwa nikatoka.
Mhm.
Tukaendelea na ile kazi.
Sawa.
Tulipoendelea siku nyingine tena, nilikuwa upande wa Kenya.
Mm. Sawa.
Nilipomchomolea yule mtu pesa ilikuwa ni nyingi. Ile pesa ikadondoka akaisikia.
Mm. Mm, sawa.
Sasa akanidaba wakati nainama kuichukua.
Iliyodondoka. Eh.
Sasa hapo sikupigwa na mtu mmoja, nilipigwa na watu.
Mhm.
Kwa nilipopigwa na watu nikapiga yoe ili nisaidiwe sasa.
Ah.
Unaona? Lakini nilipigwa na watu
Yoe wakusaidia wenzako au nani?
wenzangu sasa.
Aha.
Sasa kwa sababu ni yoe, hakuna aliyeonekana, wote na wao walikimbia.
Mm.
Ikabidi nipigwe, nikabebwa, nikapelekwa polisi.
Hivi kipigo cha pale kinakuwaga ni cha kawaida tu kwamba wewe usirudie siku nyingine au mm.
Si cha kawaida. Sio cha kawaida hicho. Usiombe.
Mhm.
Sio cha kawaida. Unaona haya, unaona hii miguu?
Yeah.
Hizi ni alama za rungu.
Lungu.
Unaziona hizi?
Mm.
Hizi ni rungu unapigwa.
Wananchi hao. Aha.
Sawa. Kwa sio kitu cha kawaida.
Ah, sawa.
Kwa kuja upigwa mpaka ukatae kulia mwanaume, ujue kipigo kimeshaingia.
Kweli.
Kwa baada ya hapo nikapelekwa polisi, na baada ya polisi nikawa nimetoka, na baadaye nikaona ule wizi wa kuchomoa utaniletea madhara.
Sawa.
Kwa nikatafuta tena ngazi nyingine ya pili ambayo sasa hawa huwa tunakaa sisi kama ni itimu, kama ni kikosi cha tatu kwenye ujambazi.
Sawa.
Tunaita kikosi cha tatu kwenye ujambazi kwa sababu ni watu wanaekaa, tunapanga.
Ndio.
Tunapotaka kwenda kuvamia sehemu tunapanga tunaenda eneo gani, kwa nani, na tunatuma wapelelezi ambao ni wajambazi wale wale, wezi wale wale, wanakuwa ni partners wa yule mtu ambaye tunatakiwa twende kumfanyia tukio.
Sawa.
Kwa lazima tujue anaingia, kitanda chake kiko wapi, mlango wa kuingia chumbani unaelekea wapi, ana silaha gani ndani.
Mhm.
Sasa tunapofanya, nilipopata ile timu wakaanza kunitengeneza.
Ndo ulipokutana na yule mtu wa kwanza ulikuwa umeanza kumtaja pale. Ah, sawa.
Sawa. Sasa yule mtu akaniambia hii kazi ya kudokodokoa sio nzuri.
Sawa.
Kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya kwa mwezi mara mbili, lakini unapata pesa nyingi.
Mhm.
Kwa sasa wakanifundisha, tukaanza sasa kuwa tunapanga matukio. Kuna sehemu moja, barabara moja inaitwa Gwitirio, barabara kuelekea Gwitirio.
Sawa. Butili.
Gwitirio. Kwa hivyo nilipoenda kujiunga na kile kikosi, kumbuka hapo mwanzo sasa nimetoka kwenye kikosi cha kutoka kwenye kuiba kutoka kwenye mifuko ya watu, sasa ninapanda cheo, naweza nikasema nimepanda ngazi au daraja.
Daraja. Sawa.
Kwa tukaanza kutengeneza silaha zetu za jadi. Inapofika mida ya saa 4 mnaandaa silaha zenu za jadi kama rungu, kama nati,
Manati ya kupiga ndege.
kuna nati. Nati.
Nati.
Kuna nati. Kuna rungu lakini ni ya chuma.
Ah. Rungu ya chuma.
Sawa?
Ah, sio mbao. Sawa.
Ni ya chuma. Kwa unaandaa hiyo. Hapa kwetu kuna kitu kinaitwa sime. Unaandaa hiyo.
Panga kali zile.
Unaiweka kiunoni. Kwa unakuwa pia na fimbo.
Sawa.
Kwa mnakuta mmepanga kwamba leo tunakaa barabara fulani. Kwa mnapokaa pale mnasubiria watu wanaokuja kupita ile njia.
Ndio.
Na baada ya kupita unakuwa umevaa kofia ambayo hawezi kukufahamu.
Sawa.
Lakini pia unabadilisha Kiswahili.
Kiswahili.
Sasa unazungumza Kiswahili cha Kenya, huzungumzi Kiswahili cha Tanzania,
Ah. Kwa nini unaficha Kiswahili?
ili mtu asije akajua kwamba huyu ni Mtanzania.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hivyo tunakaa kwenye njia hiyo. Wale watu wanapokuja tunakuwa tuna kamba,
Sawa.
kamba ya Manila. Kama ni mwanaume, tunachokifanya ile kamba unakuta tumeitengeneza ina kichwa. Tunaporusha ile kamba inamdaba shingo, alafu tunamvuta. Hata kama yuko kwenye baiskeli, hata kama yuko kwenye pikipiki, tunamvuta. Anapovutika tu ile kitu kitendo cha kudondoka, cha kwanza ni rungu.
Cha kwanza.
Cha kwanza unampiga rungu.
La miguu la wapi?
Unampiga rungu moja tu, popote unapoamua, popote tu.
La kichwani, la mguu au popote pale. Sawa. Haina formula. Ehe.
Alafu una tochi ya betri 12.
Ah.
Kwa ina maana kile kitendo cha kudondoka, ukimpiga rungu moja, manake fedhe imeshamjaa, unampiga tochi.
Sawa.
Sasa hawezi kukuona, hawezi kukujua, hawezi kukujua.
Kwenye macho. Sawa.
Sasa unamwambia geuka, lala kifudifudi. Akishalala unamwambia inuka, piga magoti, inua mikono juu,
Kipindi hiko tochi iko kwenye macho au mnampa ofa kidogo mnamulika pembeni?
kwenye macho. Kwenye macho kabisa.
Ah, sawa.
Na unamwambia ukifanya tu hivi naondoa kichwa yako, roho yako nimeshaondoka nayo.
Sawa.
Kwa atainua mikono, mtabeba kila kitu.
Sawa.
Baada ya hapo utamwambia lala tena chini kifudifudi, nyosha mikono. Kama askari unavyokuta anaenda kukamata jambazi anamwendesha, ndivyo na sisi tunamwendesha yule tuliyemteka kumnyang'anya pesa.
Sawa.
Kwa kishalala sasa, unachokifanya unabeba ile panga au ile sime, unampiga nayo upapa moja tu.
Sawa.
Kwa sababu ile panga imepitishwa kwenye maji, ukimpiga nayo anasikia umemkata, damu zinatiririka, kumbe ni maji.
Ah, sawa.
Ndani ya dakika 2 mlishapotea.
Ah, sawa. Mhm.
Kwa tukio hilo nimelifanya kwa miaka kama 3 nikiwa nafanya wizi huo, na nakumbuka nimewahi kukamatwa kwa tukio hilo.
Sawa. Mm. Mm.
Niliwahi kulifanya hilo tukio barabara moja kuelekea inaitwa Kumumwamu, ni kuelekea Kenya hapo.
Mm. Sawa.
Nilipofanya ile tukio watu wakawa wameshanifahamu,
Mm, sawa.
na waliponifahamu sasa wakaanza kunitafuta.
Mhm.
Sasa niliamka usiku ili nimunde nikimbia kwenda Mwanza,
Sawa.
kumbe wamewahi mbele.
Ah, sawa.
Tulipofika maeneo fulani wanaita Remagwe, gari ikapiga mkono, wakanipata, wakanirudisha.
Mm. Mm.
Niliporudishwa nikaletwa kituoni. Nilipigwa rungu za kutosha.
Mhm.
Nilipigwa rungu za kutosha.
Za kutosha. Mm. Sawa.
Nilikaa kama wiki 2 sitembei wala siinuki kituoni.
Mm.
Na baada ya hizo wiki 2 nikawa nimepelekwa mahakamani, sikupata dhamana. Nimekaa pale zaidi ya miezi 3 bila kupata dhamana.
Sawa.
Baadaye nikazungumza na wale watu, wakaamua kunisamehe kwenye ile kesi na nikawalipa.
Mhm.
Lakini sikuacha wizi kwa sababu wizi ni roho.
Sawa.
Nilipotoka hapo nikarudi tena.
Mm.
Nikaja siku moja, nakumbuka maeneo fulani wanaita Malingumu hapo, sio mbali, ni upande tu wa Kenya hapo.
Ndio. Ndio. Mhm.
Tukafanya hapo tukio pia, tukamnyang'anya mtu fedha, tukamnyang'anya mtu mzigo, alikuwa anatokea Nairobi. Tulipomnyang'anya ule mzigo, tukawa tumeondoka nao. Kibaya zaidi tena, wakawa tena wamenifahamu.
Mhm.
Sasa nikaanza kutafuta maeneo yote mawili, Kenya wananitafuta, Tanzania wananitafuta.
Sawa.
Ikabidi nikimbie niende Kahama. Kakaa kama mwezi.
Mm.
Niliporudi, siku nimerudi tu hivi, nikakamatwa tena kwa ile ile kesi.
Mm.
Nilipokamatwa nikapelekwa polisi.
Sawa.
Nilipopelekwa polisi tena nikakutana na kipigo cha kutosha. Lakini akawepo askari rafiki yangu, nikazungumza naye, nikamwambia bwana, naomba unisaidie kesi.
Mhm. Mm.
Hii kesi ni mbaya kwa sababu sasa natumiwa na watu wangapi? Wawili.
Mm.
Hebu naomba unisaidie. Kwa yule askari akawa ameingilia ile kesi, akawa amenisaidia na ile kesi nikawa nimelipa wale watu, nikawa nimemaliza.
Mm.
Lakini mara yangu ya mwisho kilichonifanya niondoke hapa
Mm.
ni baada kuwa sasa nimekamata mtu, nimempiga, nimemchoma kisu, baadaye nikawa nimemnyang'anya pesa.
Mm.
Kumbe mimi sikujua kama ni mwenyeji. Kumbe nikawa nimemfanyia mwenyeji wa hapa hapa kwetu Sirari.
Mm.
Sasa lile tukio likapelekwa kwa wazee wa kimila.
Sawa.
Wazee wa kimila wakasema sasa huyu tumkamate tumpeleke kwenye litongo.
Mm.
Kwa waliponikamata wakanipeleka kwenye litongo, sikufikishwa kwenye litongo.
Litongo ni nini?
Litongo ni serikali, nafikiri ni naweza nikasema ni local government, ni serikali hizi za mitaa, serikali ya jamii, sungusungu.
Sawa. Sungusungu. Mm.
Sasa waliponikamata wale watu moja kwa moja, OCS alikuwa ni rafiki yangu miaka hiyo.
Mm. Mm.
Alipopata taarifa, kiukweli walinipiga wale watu, walinipiga kwa sababu lengo lao walitaka waniue, walinipiga sana.
Ndio. Sawa.
Yaani hata ya magoti, naona hizi alama, mtumishi wa Mungu,
Eh. Mm.
hizi ni alama za rungu.
Sawa.
Nilikaa zaidi ya wiki 2 nikiwa niko ofisini mwao, wamenitunza.
Mm. Sawa.
Sasa baada ya hapo, mkuu wa kituo aliponifanyia msaada nikatoka, wakawa wameunda tena kwamba nikamatwa wapi? Kenya.
Sawa.
Wakati wameunda kwamba nikamatwa Kenya, sasa mama yangu siku najiandaa, nimefuatwa na rafiki yangu niende Kenya. Mama yangu akaniambia, bwana, huyu mtu amelipwa hela ili akufuate akupeleke Kenya, sungusungu ya Kenya kukamate, waende wakuue.
Mm.
Jambo hilo likanifanya nitoroke kutoka Sirari. Nilipotoka Sirari,
Kabla ya kutoka Sirari, kuna kitu ulinieleza kuhusiana na hiyo litongo. Mifumo yao wanaifanyaje yani kule kwenye zile adhabu zao?
adhabu zao zinakuwa kwamba ile siku ya Ijumaa ambayo makanisa huwa wanaomba, wanafunga na kuomba, wao ndio siku yao ya kuua watu ambao ni majambazi na majangili ambao wameshindikana, na wamepanda mti huku na huku, Na ile siku ya Ijumaa wale wahalifu wote waliokamatwa kuanzia Jumatatu, Ijumaa hiyo wanapakiliwa kwenye gari wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi, wanapelekwa kule.
Mm. Mm. Wahalifu. Mhm. Mhm. Na palikuwa ni mbali na mji.
Sio mbali sana, ni sehemu moja inaitwa Nyabisaga.
Eh.
Kutoka hapa na pikipiki ni shilingi 2000 kwenda hapo.
Ah, kwa sasa. Lakini tunazungumza ni miaka gani hiyo?
Ilikuwa miaka 2005.
Sawa.
Unaona? Sasa umefungwa vitambaa unapelekwa pale.
Sawa.
Kwa wanapokupeleka kule, wakifika unafungwa kamba kushoto na kulia, na unafungwa pia mkono wa kushoto na kulia.
Mm. Kwa miguu kamba na ni kamba nne.
Na mikono kamba 4.
Aha.
Na wanatafuta wanaume walioshiba, wameshiba, sio wa kawaida, wenye nguvu.
Eh. Wenye nguvu kama mimi.
Hapana, wale wana nguvu.
Eh. Kwa hivi eh.
Sasa zile kamba zinarushwa juu.
Eh.
Kule juu kwenye ile miti kuna vyuma vimetengenezwa vya limu.
Mm. Ndio.
Kwa zile kamba zinarushwa, zinaenda zinazunguka mle ndani, alafu hawa wanakuja kuzipokea. Alafu mkuu wa sungusungu anasimama, alikuwa anaitwa Mwita Wanchago, ashafariki huyo mzee.
Sawa.
Anahesabu mpaka 7.
Sawa.
Akishafikisha 7, wale wanavuta kamba unapelekwa juu ukiwa uchi.
Mhm.
Wanahesabu, akishasema 7, wao wanavuta, kwa wanachomoa, wanapasua.
Kwa hiyo miguuni wanavuta wengine.
Na kwenye mikono wengine.
Kwa hiyo ni kama kuna makundi manne.
Kuna watu 4.
Ah, sawa.
Mikono watu wawili, miguu watu wawili. Kwa wanapovuta hatakiwi kukosea hata mmoja.
Mm.
Inatakiwa ikisema 7 iwe imepasuka.
Ah.
Upande huu unaenda huku na huu unaenda huku. Alafu anakushusha na kuweka hapo.
Mhm.
Kwa nini wanakufunga macho?
Sawa.
Usiwaone wanayeenda kukuua.
Ah, sawa.
Na hata wakati wanakupiga usiku huwa wamevaa, wamekufunga kitambaa cheusi ili usiwajue na usiwafahamu.
Ah, usiwajue. Sawa.
Na huwa waongei.
Mm. Ah, ni kipigo tu au kusemishi chochote.
Hawaongei.
Mm.
Wala hata kama ungelia wao hawaongei.
Mm.
Hapana, wao ni kupiga tu.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo sehemu ikawa watu wanapelekwa kule, wanaenda kuuawa.
Na hapo watu walikuwa wanafariki wengi, wale wahalifu.
Kwa siku wanaweza kuwa wanakufa watu 20, watu 30.
Eh, ina maana wahalifu pia walikuwa ni wengi.
Ni wengi sana.
Ah.
Ni wengi, na walikuwa wanakamatwa kutoka vijiji vingine vyote wanaletwa hapo.
Ah, hapo ndo kama makao makuu.
Ni eneo kama la machinjio.
Ah. Kwa hiyo wanapovuta hivi, ina maana mtu anaweza akanyofoka mkono au ikawaje?
Wanachomoa kabisa, wanapasua hii. Hii yote inapasuka hii.
Wanakuwa wameanza kuweka alama labda ya kisu kwanza au?
Hakuna.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Yaani hata leo ukimbeba kuku mtumishi wa Mungu, ukamchuna vizuri, alafu ukatafuta mtu ukamwambia kamata kombeo mbili za kuku huku na huyu, ukivuta hivi anaachia bila kumchana na kesho.
Ah. Sawa. Kwa hiyo watu walikuwa wanachanwa hivyo.
Wanachana.
Mm.
Wakishachana wanashusha, wanafunga mwingine, wanapeleka.
Mm. Mhm.
Na hata kama ndugu yako yuko hapa hatakiwi kuongea wala hatakiwi kulia. Eneo lile hakuna mtu kulia.
Ni sheria.
Ukilia naona unapigwa, unapandishwa juu.
Ah.
Kwa hutakiwi kulia.
Ah. Kwa hiyo ina maana matukio pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanakwenda kushuhudia.
Watu wanaenda, unatakiwa uende kusubiria ndugu yako mchukue uende kuzika.
Ah, sawa. Ah, mwili kufuata mwili. Ah, sawa.
Na kama kuna watu ambao labda aliletwa lakini pia hajulikani kwao ni wapi, wao ndio walikuwa wanamzika, serikali haiziki, wao wenyewe ndio wanawazika.
Mm. Ah, sawa.
Ndio maana kama hapa kwetu kuna maeneo ya wazee wa kimila.
Sawa. Mm, sawa.
Kwa baada ya tukio hilo nikawa nimeondoka hapa kwenye huu mji wa Sirari, nikawa nimeelekea mji wa Bunda.
Sawa.
Nilipofika mji wa Bunda, kwa sababu wizi ni roho, sijamjua Mungu.
Sawa.
Nilipofika pale pia niliungana na watu wengine ambao ni wavutaji wa bangi, nikaanza kuvuta nao bangi.
Mm. Sawa.
Ilikuwa ni bangi, ilikuwa ni bangi, tukaingia kwenye ulevi wa pombe, tukaanza kunywa pombe na wao.
Sawa.
Sasa kwenye ule wizi nikabidi sasa nianze tena kutafuta kwamba ni wapi nipatie mtaji.
Ndio. Sawa.
Kwa ikabidi nitafute tena wezi wengine wa pale Bunda, tukashikamana nao, tukaanza wizi na wao.
Mm. Sawa.
Sasa pale Bunda nilibadilisha tena system ya wizi.
Ndio. Mm.
Nilitoka kwenye kuvamia watu njiani, nikarudi kwenye wizi wa maduka.
Maduka. Mhm.
Nikaanza wizi wa maduka. Wakati huo nikiwa bado navuta bangi, kwa sababu bangi nimevuta kama miaka 9.
Sawa.
Nimevuta, kuna bangi kama aina tatu.
Mm.
Kuna bangi ya kuloweka, kuna bangi ya kiko na kuna bangi ya kusokota.
Mm. Sawa.
Kwa hili sasa uwe mvutaji wa bangi aliyekolea anatakiwa anywe ile ya kuloweka.
Ya kuloweka kwenye maji.
Ya inapondwa vizuri, alafu inalowekwa.
Mm.
Inakaa siku mbili, ile siku ya tatu ndio unaanza kuinywa.
Sawa.
Kama wewe si mvutaji, ukivuta hiyo bangi huwezi kutoka hapo, unaweza kufa.
Sawa.
Yaani mdomo tu mmoja huwezi kutoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaiona dunia inazunguka, huwezi kutoka.
Sawa. Sawa.
Kwa nimetumia hiyo bangi ya kuloweka sana, na nimetumia pia hii bangi ya kiko ambayo pia wazee wengi wanatupenda kutumia, lakini pia nikatumia na hii bangi ya kusokota.
Mm.
Sasa wakati ulipofika sasa.